Umezungumzia swala zima la DP World kwa upana, na uzuri kwamba mheshimiwa mwenyekiti wewe ni mneki, lakini mwenyekiti wetu. Lakini swala moja ambalo wananchi wamepotoshwa, nitaka niwasaidie kidogo tu kuwaambia kwamba kuna uvumi unasema kwamba bandari imeuzwa, si ndio eh? Au bandari imepata mwekezaji. Lakini hao hao wanaoleta hayo maneno wamesahau kuwaambia kwamba bandari yetu hii hii kwa kipindi cha miaka 20 ilikuwa kwenye uwekezaji wa Mchina. Mnalijua hilo? Mlikuwa mnalifahamu hilo? Wengi mlikuwa hamfahamu, si ndio? Wengi mlikuwa hamfahamu kwamba kinachoendelea sasa hivi ni Mheshimiwa Rais baada ya kuona wawekezaji wa Kichina fedha ambayo wanailipa serikali haiendani na uwezo wa bandari yetu, alichoamua kufanya kwa mapenzi na mahaba ni kutafuta mwekezaji ambaye kiasi cha fedha atakachokiweka kwenye uwekezaji ule kitakuja kutunufaisha mimi na wewe. Na uwekezaji ule ndio unakuja kupunguza hata hizi kodi ambazo tunalalamika. Si tumeona kuna kodi imepunguzwa ya nini ya miamala ya tozo, si ndio? Nadhani imepunguzwa hivi hivi. Ni katika uwekezaji. Mheshimiwa Rais anasema hapana, uwekezaji huu umetuongezea kiasi fulani, tupunguze mzigo kwa wananchi. Sawa jamani? Bandari haijauzwa, isipokuwa wenye kulalamika ni watu wachache ambao walikuwa wananufaika na uwekezaji wa Mchina. Toa mfano, tuseme bandari ina uwezo wa kuingiza bilioni 50 kwa mwezi. Tuko pamoja? Mwekezaji wa mwanzo anakwambia bandari yako ina uwezo wa kuingiza bilioni 15. Mnadhani hiyo 35 ilikuwa inaenda wapi? Si mifukoni mwa watu. Tuko pamoja? Kwa sababu ukweli ni kwamba bandari inaingiza bilioni 50, lakini mwekezaji anakuja mezani anakuambia bandari yako inaingiza bilioni 15 na mimi nitakupa bilioni 15. Maana yake ni kwamba uhalisia utabaki kwamba bandari inaingiza bilioni 50, lakini serikali inapewa bilioni 15. Tuko pamoja jamani? Mkataba ambao umesainiwa ni wa ushirikiano kati ya Tanzania na Dubai, DP World. Sawa jamani? Baada ya hapo, wale watakaotekeleza ule mkataba wataingia na bandari yetu na kuangalia mfumo sahihi wa kufanya. Lakini watu wachache wanufaika ambao wamejenga majumba, wamejenga mahospitali yao binafsi. Hivi tumekaa, wao akaunti zao zinasoma pesa kila dakika. Hawajui changamoto ya barabara, hawajui changamoto ya mtoto akiugua ni nini, hawajui changamoto ya kuambiwa kwamba apeleke chakula mtoto aweze kula shule. Wao wamekaa kwenye viyoyozi, wanakuja kutudanganya. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema mwanzo wenzetu walikuja na ajenda ya katiba. Anakuja kijana anazungumza mpaka mishipa inamsimama. Katiba ibadilishwe. Hatutaki katiba. Kaa naye, mpe soda, mwambie sasa niambie ni kurasa gani au ni kifungu gani ambacho unataka kibadilishwe kwenye katiba. Haijui katiba yenyewe. Ifike wakati sisi kama wanakahama tuseme hapana. Sisi Kahama tuna changamoto zetu, ndizo ambazo tunataka zitatulie. Hayo mengine ambayo mnataka kutupotosha, kila mtu apambane na hali yake, si ndio jamani? Sisi tunapambania maji, tunapambania barabara, tunapambania miundombinu, tunapambania nishati. Hayo mengine kwa sisi kwa sasa hivi mtuache.